Kata la Mhilu limekuwa ni kubwa sana, ambalo kimsingi limekuwa likiacha manunguniko ya hapa na pale na sintofahamu. Kwenye line nipo na msemaji wa Kagera Sugar. Unanipata hapo ulipo kaka?
Na kwa majina anaitwa Hamisi Mazanzala, ni afisa habari na msemaji wa Kagera Sugar, Wana Nkurukumbi.
Wanankurukumbi mmeingia katika vichwa vya habari, sio katika eneo la usajili kama ambavyo imekuwa ikiendelea kwa hivi sasa. Kitu kikubwa ambacho kimeingia hapa katikati ni swala la usajili wa Yusufu Mhilu. Ninyi kuwa na lawama juu ya Simba kumsainisha mkataba mchezaji huyu ambaye nyinyi mnadai kwamba ana mkataba na ninyi. Kwanza hilo swala ni kweli ana mkataba na ninyi?
Ni kweli imekuwa imetrendi sana ya kuhusiana na Yusuf Mhilu kusainisha Simba kimakosa, na nipende kuthibitisha kwamba Yusuf Mhilu bado ni mchezaji wetu, na msimu jana tulimsainisha mkataba wa miaka miwili. Sasa hivi ameshatumikia mkataba wa mwaka mmoja na amesalia na mwaka mmoja. Kwa hiyo sio mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa Kagera Sugar na bado ana mkataba na Kagera Sugar mwaka mmoja ambao hata kwanza bado hajaanza kutumikia.
Lakini tumeona ametambulishwa na klabu ya Simba.
Kile approach ya Simba kwa Mhilu sisi tulikuwa hatuna taarifa nayo, na mpaka wanakuja kumtangaza hatuna taarifa nayo, na hawaja tupigie simu wala kutumia barua yoyote kuhusiana na kumtaka Yusuf Mhilu. Kwa hiyo walianza kuongea naye kwanza, ile kosa la kwanza, wakamsainisha mkataba, ile kosa la pili. Pia wakaenda mbali zaidi kwenda kumtambulisha kabisa katika mtandao wao official kabisa, page ya Simba wakamtambulisha. Sisi ndio hapo tunakuja kujua kwamba Yusuf Mhilu tayari ameshakuwa ni mchezaji wa Simba, kitu ambacho kinaenda against kabisa na mkataba wetu. Sababu nakumbuka mwaka jana tulimsainisha, kama jinsi uliweza kusema, tulimsainisha mkataba wa miaka miwili akiwa na mdogo wake Dickson Mhilu. Katika mkataba wake Yusuf Mhilu pia kuna kipengele ambacho alikiomba kiongezwe kwa ajili ya kumchezesha mdogo wake Dickson Mhilu kutoka Simba B. Tukamchukua Simba B tukampandisha senior team. Kwa hiyo Yusuf Mhilu bado ni mchezaji kihalali wa Kagera Sugar na ana mkataba mwaka mmoja wa Kagera Sugar. Labda niweze kueleweka hivi.
Nyinyi mmepiga hatua gani baada ya kuona hichi ambacho kimeendelea baada ya klabu ya Simba kumsainisha? Pengine malalamiko umepeleka TFF na utaratibu unaendaje huko?
Hakuna malalamiko yoyote ambayo tumeiandikia Simba kwa hili kosa ambalo wamelifanya. Kwanza, kitu ambacho kiko mezani sasa hivi ni tumepokea shauri kutoka kwa mchezaji wetu Yusuf Mhilu ambaye anatutaka tuvunje mkataba. Kwa hiyo shauri liko TFF na tumeshaenda kusikiliza kwa session ya kwanza. Ilikuwa ni Jumatatu iliyopita tulikwenda kusikiliza pale na kuna baadhi ya vipengele ambavyo tumewekeana baina ya Yusuf Mhilu, Kagera Sugar na TFF. Ikishakamilika tu basi mchezaji anakuwa huru. Kwa sasa hivi ambacho kiko mezani ni barua ya Yusuf Mhilu kuvunja mkataba dhidi ya Kagera Sugar. Lakini swala la Simba kwenda kufungulia kesi bado, na viongozi tunajipanga, muda utakapofika tutaipeleka mezani kwa sababu ushahidi upo, kila kitu kipo.
Hii inayosemekana kwamba Simba walikubali kuwapa ninyi milioni 50 lakini mkakataa mkasema milioni 200. Imekaaje hii?
Hatujafanya maongezi yoyote officially na Simba. Hilo ieleweke. Hatujafanya maongezi yoyote ambayo yako officially kabisa na Simba kwamba tumekubaliana kwa ajili. Kwa sababu gani? Wao wamemtambulisha Mhilu, hatujafanya nao maongezi. Kwa hiyo wanakujaje tena kuja kututaka wavunje mkataba wakati tayari wameshamsainisha? Imeenea katika mitandao ya kijamii kama jinsi ulivyosema kwamba thamani ya Yusuf Mhilu ni milioni 200. Tena mimi nahisi hiyo ni chache kwa sababu Yusuf Mhilu ni wewe ukiangalia CV yake ambapo tangu ametoka ndani kuja Kagera Sugar si mchezaji mdogo kama jinsi ninavyomthaminisha kwa hizo hela ambazo umezitaja milioni 50. Sidhani kama Yusuf Mhilu ana thamani ya shilingi milioni 50 kwa sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia timu jana tu uliopita ule msimu juzi amemaliza akiwa top scorer mzawa wa Tanzania, ukiachana na nahisi ni Kagera ambaye aliongoza magoli, aliyefuatia chini na magoli 13 alikuwa ni Yusuf Mhilu. Sasa hivi tena na magoli 9 amekamaliza. Kwa hiyo tumeingia gharama kubwa kwa ajili ya kumtengeneza Yusuf Mhilu.
Hauoni kama ni dharau ambayo Simba ameionyesha kumsainisha mchezaji mkataba ambaye ana mkataba na timu yenu?
Ni dharau kubwa, tena niseme wazi tu, ni dharau kubwa ambayo wameifanya na uongozi wa mpira au niseme TFF na bodi ya ligi. Wanajua kabisa kwamba Yusuf Mhilu ana mkataba mwaka mmoja, lakini sijajua umefikiria nini mpaka kwenda kuruhusu Yusuf Mhilu aweze kutambulishwa. Kwa sababu takwimu za wachezaji wote ambao wanashiriki kuanzia ligi la 4 mpaka Super League, takwimu zote zipo TFF.
Katika kupambana
Kwamba mpaka sasa hivi TFF inajua kabisa kwamba Yusuf Mhilu ana mkataba wa mwaka mmoja na Kagera Sugar, kwa sababu huwa tunatuma. Simba hawawezi kumtumia Yusuf Mhilu mpaka sisi tutoe release letter.
Ambayo inamruhusu Yusuf Mhilu kwenda popote pale ambapo anatakiwa kwenda.
Ili kuleta heshima, mfikirii kuwapeleka Simba washtaki?
Hatuwezi kukaa kimya. Tunafanya utaratibu huo na viongozi wapo na naamini tutafanikiwa katika hili. Wala hatuna wasiwasi kabisa. Tumalize kwanza swala la kuweza kuvunja mkataba wa Yusuf Mhilu, then tutarudi katika hii dharau ambayo wameweza kuionyesha. Hakuna timu kubwa kwa sababu wote tunashiriki ligi moja. Timu zote ziko sawa. Kwa lazima sheria ifuate mkondo wake. Wala hatuna wasiwasi na hilo.
Nikushukuru sana Mazanzala, msemaji wa Kagera Sugar.
Asante sana kaka.